Ndio alipata pikipiki akarudi kuja kumchukua mwenzie ampeleke hospitali.
Ndio hivyo
Na laiti kama angejua kwamba huku tayari kimenuka asingekuja. Yaani kwanza alivyotuona alipata mshtuko fulani akataka kuruka kwenye pikipiki, ndio nikawa nimemdaka.
Huyu akawa amemwahi.
Yaani ilikuwa akimbie.
Kile kiwewe.
Kwa jina naitwa Anthony William, ni mkazi wa Mkudi. Mimi nilikuwa hapa nyumbani, kwa nimekaa hapa na familia yangu. Baadaye nimesikia jirani ananiita, "Jirani, jirani, njoo tusaidizane huko, kuna mtoto amechomwa kisu." Tukakimbia. Kaona watu wengi wanakimbia, na mimi nikakimbia kwenda kwenye tukio. Nikakuta mtoto amedondoka chini, anatoka damu, nikafika nikambeba mtoto, tukasaidizana kumpeleka hospitali. Baada ya kwenda tukapanda boda paka kituoni, kituo cha polisi. Tukatoka pale tukaingia hospitali. Kufika hospitali mtoto akawa amekata roho.
Katika suruali yako, nguo zako umetapakaa damu. Hali ilikuwaje wakati ambapo unakwenda kumfikia yule mtoto?
Nguo kutapakaa damu, nimekuta mtoto anatoka damu nyingi sana. Baada ya kumbeba zikawa zinazidi kumwagika zile damu.
Na zilikuwa zinatokea sehemu gani?
Shingoni. Nimeona jeraha kama la kisu. Sikuweza kutambua hivi ni kisu au namna gani. Lakini damu zikawa zinatoka kwa wingi sana. Ndio maana nguo yangu ikawa imetapakaa damu baada ya kumbeba.
Jina langu mimi naitwa Bundala Saleh. Na huyo marehemu ni mtoto wangu. Anaitwa Saleh Bundala.
Ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa pili.
Taarifa ziliwezaje kukufikia?
Ni majirani waliokuwa wanapiga kelele kwamba jamani msaidieni huyo mtoto. Sasa mimi mwenyewe nikawa nimetoka kuoga, ila sikujua kwamba ni mtoto gani aliyeumia. Unaona? Sasa kwenda pale kuteremka pale chini ndio nikamkuta mimi ni mwanangu kwamba amechomwa kisu. Ndio kuanza kubeba kupeleka hospitali kusaidiana na huyu dada.
Okay. Labda umepata taarifa kwamba nini kisa na mkasa hatimaye mpaka ikajitokeza msiba huu?
Wao kama wao walikuwa wanacheza, lakini walikuwa sio wanadaiana 200. Hiyo 200 walikuwa wanadaiwa watu watatu.
Walikuwa wanacheza kamari.
Walikuwa wanacheza kamari.
Walikuwa wanakatwa na waangalia.
Unaona? Sasa walivyokuwa wanacheza hiyo michezo yao, sasa yule mwingine ndo akamuingilia huyu. Kwanza sijui ameishiwa akaanza kumpiga huyu mdogo mtu. Yule mkubwa mtu ndo akaingia. Ndo hatima yake kuchomwa kisu.
Katika kipindi wakati kuna kucha leo au labda mida ya mchana, marehemu alikuwa katika hali gani?
Alikuwa ni hali nzuri, amekuja hapa, alikuwepo asubuhi, tumempa kazi za hapa, kapalilia huko nyuma, kamaliza kupalilia kaja kanywa chai hapa, baadaye nikamtuma kwenye kibanda changu kule, nenda afateni sabuni za kufua, ndo akaendea. Baada ya kuendea kwenye saa 8 akawa amerudi. Akaweka hizo sabuni na akatafuta chakula humo ndani akala, baadaye akateremka. Ndio hatima yake nimemkuta sasa hivi kesho chomwa kisu, hatima yake kama marehemu.
Kijana aliyemchoma kisu ni mtoto ambaye labda ni marafiki, ni mtu ambaye walikuwa na uhusiano gani na marehemu?
Aga soma marafiki waga akujaga huko juu anaanza kucheza makamari. Anacheza huko makamari, anaishi kule chini. Ndo chanzo cha kupigana, anaanza kupigana. Kisa kamari hiyo 200 walikuwa wanapigania.
Wewe wakati anachomwa kisu ulikuwepo karibu?
Eh.
Ulikuwepo pale pale?
Alikuwa ameshika kisu ndo akamlaza hivi chini akamchoma hapa, kiapo chini.
Kwa majina naitwa Aisha Mtumwa, ni mwanaharakati. Nilikuja kwenye ishu nyingine kabisa. Tulikuja kuhani msiba na wenzangu, lakini ghafla tu tukapata taharuki kuona kuna kabinti kalikuwa kamesimama eneo la jirani kanapiga kelele, amechomwa kisu, amechomwa kisu. Kwa hiyo tukataharuki wote, tukainuka tulipokuwa, tukaenda kufuatilia eneo la tukio. Kweli tukakuta kijana yule anavuja damu nyingi, lakini hatukushuhudia kama kweli ile jeraha ni la kisu au ni kitu gani, lakini kitu chenye ncha kali. Tukatoka hapa kumshusha chini mpaka kituo cha polisi Kirumba. Baada ya kufika Kirumba tukapewa karatasi ile ya polisi, tukaenda Seketule. Kufika Seketule, wakati tunamtoa kwenye gari tunampeleka mapokezi, basi mtoto alilegea ghafla, ambapo hata ile kujisaidia mwenyewe kwamba ajisaidie mwenyewe ilishindikana.
Ya mtoto alilegea ghafla. Baada ya kumfikisha kitandani, madaktari walipofika kumwangalia yule mtoto wakadai tayari huyu mtoto atakuwa tayari ameshapoteza uhai. Wakamshika kifuani, mtoto alikuwa hapumui.
Amepoteza kweli uhai.
Labda madaktari wanasema chanzo cha mtoto kufariki ni nini hasa kilikosekana kwake?
Kwa maelezo ya awali, baada ya kusikiliza sisi tulivyokuwa tukielezea, wakasema damu zilimtoka nyingi, damu ilikwisha mwilini na ndio maana alipoteza maisha.
Napata shida kidogo hapa, swala la kuanzia kituoni, labda majukumu na chelewesha za polisi kutoa PF3 huenda zimechangia kijana kupoteza uhai.
Polisi wametoa ushirikiano mkubwa sana, ushirikiano wa kutosha. Kwanza tumefika, hawakutuchelewesha, wakatuandikia karatasi ya kwenda kwenye matibabu, lakini pia tulivyotoka kule tukaenda pale tumeandika maelezo, lakini pia kesho tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi kwa mwili wa marehemu kwa ajili ya kuruhusu kwenda kuzika.
Labda tabia ya vijana kutoka maeneo haya, wanahitaji maeneo haya?
Huu mtaa wa Mkudi, hawa vijana walikuwa wanapenda kucheza sana pale. Hivi sasa nilikuwa sijui hivi wanacheza mchezo gani, japokuwa mimi huwa sishinde hapa mara kwa mara, Jumapili tu ndio huwa nashinda hapa. Ukishinda hapo nawaona watoto wengi wamekusanyika tu wanacheza pale, wengine unakuta wanacheza huku mpira. Sasa siwezi nikafuatia mchezo yao.
Labda kitabia kulikuwa hakuna hali ya udokozi udokozi ambao labda inaendelea kutoka katika maeneo haya, labda vitu vidogo vidogo?
Tangia nirudi mtaa wa Mkudi huu sijawahi kusikia kwamba hivi umetokea watoto labda wamedokoa, japokuwa mimi sishindi nyumbani, siwezi nikasema zaidi. Narudi jioni, natoka saa 12 asubuhi, narudi saa 12 jioni. Kwa hiyo hiyo tabia siwezi nikaijua.